Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana mtazamaji wetu. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe hivi sasa YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa. Sasa baada ya klabu ya Simba kumtambulisha rasmi kocha ambaye anakuja kubeba mikoba ya Pablo Franco Martin ambaye huyu alikuwa ni raia wa Hispania. Sasa klabu ya Simba imeamua kusogea huko huko, lakini sasa wametua katika nchi ya Ureno. Karibu tutazame CV ya kocha huyu ambaye anakuja kukinoa kikosi cha klabu ya Simba, amepita wapi na CV yake imeshiba kweli kweli. Jina lake halisi ni Zoran Manojlovic, lakini wengi wanamuita Zoran Maki, ambaye huyu ni raia wa Ureno na kwa hivi sasa ana umri wa miaka 60. Kama ambavyo nimekujuza tayari klabu ya Simba imemtambulisha rasmi kwamba huyu ndiye kocha ambaye anakuja katika klabu yao. Klabu ambayo ametoka kwa hivi sasa kabla ya kutua katika klabu ya Simba alikuwa nchini Saudi Arabia, Uarabuni huko katika klabu ya Al-Tai FC ambayo ndiyo klabu ambayo alijiunga nayo. Na kwa hapa Afrika kabla ya kwenda huko nchini Saudi Arabia, klabu yake ilikuwa ni CR Belouizdad ambayo hii ni klabu kutoka nchini Algeria, na tunafahamu ni moja ya klabu ambayo ina ushindani mkubwa kweli kweli. TP Mazembe msimu uliopita alipokea cha moto kweli kweli kutoka kwa hawa CR Belouizdad. Ni hii klabu pia kocha huyu amepita akifundisha miaka kadhaa iliyopita. Lakini licha ya kuifundisha klabu hiyo aliiwezesha kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunajua ugumu ambao upo wa klabu kufika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Zoran pia amepita na kuinoa Wydad Athletic Club ya nchini Morocco. Hii ni moja ya klabu kubwa nchini Morocco ambapo tunajua wapo hawa Wydad Athletic, lakini pia wapo Raja Casablanca. Hii Wydad ndio ile ambayo ameichezea Simon Msuva ambaye ni raia wa hapa nchini Tanzania. Amekinoa kikosi hicho ambacho kwa msimu huu ndio mabingwa wakifunga klabu ya Al Ahly. Mwaka 2018 aliifikisha Primeiro de Agosto ya Angola nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa klabu hii kutoka nchini Angola kuandika historia mpya ya kutinga hatua ya nusu fainali. Kocha huyu alifanikiwa kuifikisha klabu hiyo, na kocha Zoran pia aliwahi kuifundisha Al Hilal ya Sudani. Kama utakumbuka kwenye mashindano ambayo yaliandaliwa na klabu ya Simba Super Cup ile ambayo ilishirikisha Al Hilal, TP Mazembe zikiwa zimekuja hapa Dar es Salaam. Basi yule kocha ambaye alikuwa na kinoa kikosi cha Al Hilal ndiye huyu ambaye kwa hivi sasa anatua katika klabu ya Simba. Lakini Simba wamempa malengo ya kufika nusu fainali ligi ya mabingwa, lakini pia wakitaka ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Na huyu bwana amepewa mkataba wa mwaka mmoja. CV yake kama nilivyokuambia. Je, atafanikiwa kuipeleka Simba kule ambako anatamani kufika? Tuandike maoni yako hapo chini. Umeionaje CV ya kocha huyu mpya kutoka katika klabu ya Simba ambaye ametambulishwa rasmi?